Wananchi wa mkoa wa Kigoma wameahidiwa kupata usafiri wa kisasa na wa uhakika wa treni ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo. Ahadi hiyo imetolewa na mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli wakati akihutubia mikutano ya kampeni katika wilaya za Uvinza, Kigoma vijijini na Kigoma mjini.
Msafara wa mgombea huyu wa urais unaingia katika mkoa wa Kigoma, na hoja kuu katika mkoa huu ni ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 1000 kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani hapa. Dr. Magufuli anatumia siku yake ya kwanza katika mkoa huu kuahidi kufanikisha ujenzi wa reli hiyo.
Tutaanza ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam, Tabora, Nguruka, Kigoma, na nyingine itaenda mpaka Mpanda, na nyingine itaenda mpaka Mwanza. Na ile reli itakuwa ni standard gauge ya kupitisha reli za kisasa. Kutoka hapa Nguruka kwenda Dar es Salaam ni kilomita ngapi? Kama nimetengeneza barabara kilomita 17,762 katika nchi hii, nitashindwa kutengeneza reli ya kilomita 1000 na kitu?
Peter Serukamba ni mgombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini. Yeye pamoja na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma wanamtaka Dr. Magufuli kutatua baadhi ya kero zinazowakabili.
Wakati tunajenga barabara ya Mwandiga kwenda Manyovu, wako watu walilipwa fidia, wako watu ambao hawakulipwa fidia. Nikombe sana, tutakapokuja baada ya uchaguzi nitakuja kulia kwako, naomba upokee kilio changu.
Kulingana na jinsi watakavyokuwa na tupunguzia bei, na sisi tunaenda kurangua ile chumvi, kwa maana sisi hapa kunufaika kwetu ni kwenda kurangua kama kule kwenye kiwanda kule, tunaleta hapa tunakuja kuuza.
Tutakapopata umeme, kiwanda kitakuwa kizuri na uzalishaji utakuwa mzuri na bei itakuwa nzuri ya chumvi. Sasa hivi bei imekuwa ni adimu sana.
Akijibu hoja hizo, mgombea urais wa CCM Dr. Magufuli anasema serikali yake itasaidia kupunguza kero hizo.
Pamekuwa na matatizo ya umeme. Nataka niwaahidi ndugu zangu wa Uvinza, serikali ya Magufuli inataka ifufue viwanda vingi ili Watanzania wengi wapate ajira. Nitahakikisha hiki kiwanda cha chumvi cha Uvinza kinakuwa na production kubwa ili Watanzania wengi wa Uvinza wapate ajira na pesa ziingie nchini.
Katika uwanja wa Kawawa hapa Ujiji, anaibuka aliyewahi kuwa katibu mkuu wa CCM Yusuf Makamba, na hapa anawataka wananchi wasidanganywe na wagombea wa vyama vya upinzani.
Sasa kwa sababu watu wanaendelea kuhoji Lowassa amewajibika kwa manufaa ya chama chake na kwa manufaa ya nchi yake. Hapana. Mrumbize. Mrumbize.
James Range, Azam News, Kigoma.